الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وبعد. Hadhirun, chukue fursa hii kukaribisheni nyote kwa pamoja kwenye busatu letu la kila Ijumaa. Busatu hili la kila Ijumaa shabaha yake kubwa ni furaha. Tunanasihiana, tunapeana elimu, lakini shabaha kubwa kwa njia ya kurelax, kwa sababu kufurahi ni sehemu ya ibada. Raha jipe mwenyewe. Wanawachuoni wanasema mtu akitabasamu basi usoni kuna muscles 8 zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Na tungekuwa tuna tabia ya kufurahi furahi, hata hizi pharmacy zingefungwa. Lakini wengi wa stress na kudhukuru muda mrefu maisha magumu magumu, hili linatuathiri kwa ulcers chronic na mengine mengi, inaweza pressure, madonda ya tumbo. Na hakuna dini iliyokataza watu wasifurahi. Kuenjoy lazima, eh? Enjoy life. Ndio maana hata mtume wetu kana yamzah, alikuwa akipenda sana utani. Leo tuna wageni lakini pia wana safari, kwa hiyo hatutaki ku waste time yao. Mashekhe leo wamechelewa, lakini kuna rafiki yetu mpenzi kweli kweli, Mtanga Mtangalile kishafika. Lakini pia tuna ndugu yetu Kingwendu kashafika, na kaka yetu Bambo, na mmoja ni kopi za wote na zaidi ya wote, anaitwa Sheikh Shafii. Naonekana ya majina ya Shafii haya yana mambo makubwa sana. Amefika Sheikh Shafii. Lakini pia wajomba zetu wamefika pia, na baadhi ya watu wa Busati na rafiki zetu viziwi wamefika leo. Mpaka leo naona wivu, mtoto mdogo huyu tushaletewa karatasi ya kujifunza kuzungumza na viziwi. Mashallah, yeye anajua kila kitu. Itabidi leo bwana uwatafsirie baba na kaka yako ili wacheke leo wafurahi. Najua lugha ya viziwi. Miujiza ya Mungu. Amani ni kitu kizuri. Viziwi wetu wawili kwenye maandamano juzi walipata kuuawa hapo Malapa. So unaambiwa rudini, kiziwi huwa hasikii, hata upige shaba nyuma yake hasikii. Ikabidi wadunguliwe. Lakini mashekhe, tukizungumza amani tunaonekana tumepewa mzigo. Hakuna cha mzigo. Mzigo utoke wapi? Ni jambo ambalo lina maslahi na sisi wote. Kisayansi kuna watu wa sampuli 4, wawili na wataja tu niwakaribishe mabwana wakubwa. Kuna mtu anaitwa Sanguine na Melancholy. Kipita kwenye mambo ya sayansi unakutana na watu hao. Sanguine ni mtu mwenye hisia za nje, Lakini melancholic ana hisia za ndani. Sanguine ni mtu anapenda watu na anapenda kuzungumza, lakini kwa sababu ana hisia ya nje, ukimkera, tafsiri yetu, ongea tu, ongea tu akuone kule. Ukimkera sanguine, basi atakachokibeba hapo hapo anakumaliza nacho. Lakini melancholic anastahimili, lakini anaficha hasira. Sanguine anapenda watu kuliko kazi. Mtu akiwa sanguine anaweza mara kaacha biashara yake kaenda kutafuta masela, anaongea nao, "Eh bwana, yuko wapi huyu jamaa? Eh bwana, wewe tulia dukani kwako." Basi huyo ni sanguine. Lakini pia sanguine sio mtu msafi. Ukiipitia nguo zake, nguo nzuri safi na chafu zote kakusanya. Hasa awe mwanamke, ukiingia nyumba yake unaanza kusalimiwa na miko sebleni. Huyo ni sanguine. Lakini melancholic ni mtu smart sana, anapenda kazi kuliko watu. Hata mambo ya ndoa ili ya balance, kama wewe ni sanguine muoe melancholic, kama wewe ni melancholic muoe sanguine, kuliko nyote mkiwa masanguine patachimbika hapo. Ni somo pana, ni senta yetu ya dua Buguruni Rozana kwa Sheikh Othman, pamoja na dawa mbalimbali za kiasilia ambazo mnaziona mara kwa mara. Tunashukuru Mungu, amani yetu ya nchi imerejea na Mungu azidi kuidumisha na ampe nguvu presidenti wa nchi hii mpaka atakapomaliza awamu yake, na awabariki mawaziri wake wote, awape hekima ya kutuendesha ili tuendelee kufanya shughuli zetu rasmi. Shughuli zinaendelea na busatu letu as our usual every day without missing, kama kawaida, hakuna kulala, linaendelea busati letu linaendelea na halijawahi kusimama ila ile Ijumaa ya matatizo tu. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kurudisha maiki hii kwa ndugu JK atukaribishie wageni wetu tuliowasubiri kwa hamu, na ratiba itaendelea mbeleni kwa kadri ya mahudhurio ya watu. Karibu sana Maalim, utukaribishie ndugu zetu, tutaapisha wote watakaa hapa inshallah, au nyote mtakaa hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kibinafsi nimefarijika sana na ni muda mrefu hatujaonana kwenye BUSATI, lakini leo tupo hapa kwenye BUSATI.
Shika JK.
Lengo ni kupata maudhui mbalimbali ambayo kiongozi wetu wa dini huyu Sheikh Othman Michael anatuelimisha, anatuhabarisha, lakini vile vile sisi kama wasanii ni watu tunakuja, ni watu wa kutoa ujumbe mbalimbali. Ikiwa kwenye shida tutatoa, ikiwa kwenye furaha tutaelimishana.
Maiki ni moja tu.
Na leo Shehe aliniomba muda mrefu niweze kuwakutanisha marafiki zake hawa ambao pengine walifika hapa kwa muda mrefu, kila mmoja tofauti tofauti, lakini leo wamefika wote hawa wachekeshaji ambao tulikuwa tukiwaona katika mninga kipindi hicho, kila mmoja anajua alikuwa na umri gani. Yupo ndugu yangu Bambo toka kipindi kile cha Kaole, yuko ndugu yangu Kingwendu vile vile kaka yetu huyu toka kipindi cha Kaole, na yuko Mtanga halikadhalika naye yupo hapa leo hii. Kwa hiyo aliomba wakutane ili aone moto wake unakuwaje, kama kwa mmoja mmoja, kama kwa wawili wawili, wakifanya vile mambo, lakini kubwa watu wafurahi, kama alivyosema Shekhe, watu wafurahi. Kwa hiyo mimi mbele yenu najulikana kama Shafii Omar, Ama maarufu kama mwigizaji wa sauti za viongozi nchini Tanzania, ambaye moja kati ya sauti ambazo nilikuwa nimeanza nazo katika kipindi hiko kuigiza ni sauti za wachekeshaji. Sauti za viongozi zilikuja baadaye. Nilianza enzi hizo na kina Mzee Mundu, wakina Mzee Jangala, baadaye nilipokuwa naona kaka zangu akina Kingwendu na nyewe nikaanza nao. Kwa hiyo toka enzi hizo mimi nilikuwa na hivyo, baadaye ndio viongozi sasa. Najulikana kama JK kwa sababu ya kumuigiza haswa rais wa awamu ya 4, lakini sio yeye peke yake. Kwa hiyo michezo ya redio ile ambayo kwa nafuatilia akina Mzee Mundu, sasa niseme wewe Jangala, haya mambo unayoyasema hapa una uhakika nayo ama tunazungumza mambo mengine haya tunaweza tukaleteana balaa? Sasa hawa ni wazee ambao nikiwasikia kipindi hicho nikiwa kwenye redio, lakini ambao nikiwaona kabisa ni hawa ambao nipo nao hapa mbele. Sasa bila kupoteza muda, ningeomba mimi nafanya kopi zao zote, lakini kwa sababu wana safari, basi kwa kipindi hiki wanaweza wakafanya wakatupa burudani. Mimi kwa sababu nipo, wao wakatupa burudani hapa. Mimi na Bwana Mtanga bado tupo. Mimi
Na watu endelee tu hivi, achana nayo.
na yeye, mimi na Bwana Mtanga bado tupo hapa, lakini wao wenyewe nafikiri watakuwa na udhuru kidogo. Kwa hiyo tusikose uhondo tukakosa udhuru.
Achana nayo tu hiyo Sheikh.
Tusikose uhondo tukakosa, kwa sababu wana udhuru. Naomba tu niwapishe waje hapa wapate kuwasalimia na wapate kutoa burudani. Karibuni sana. Bila shaka hapa.
Nafikiri hapa ni the best.
Sawa. Kwa hapa. Sawa.
Ngoja wazee wakae hapo afu mtafsiri tutajua tu atakaa wapi.
Akosekana. Haya.
Au kwa sababu sawa.
Karibuni, karibuni.
Ngoja mmoja akae hapo.
Moja hapa na eneo.
Mmoja hapo.
Mwache hapa kwa sababu atatosha tu, atatoshea.
Karibu hapa Sheikh.
Atatoshea. Yeye kasimame pale. Kasimame pale.
Njoo hapa mwanangu.
Kwa hiyo sisi bwana hapa watu wanataka burudani zitakazoambatana kama tunavyomjua shekhe wetu hapa, ni yeye ni tabibu wa mambo mbalimbali. Kwanza kiroho anatutibu, ikishindikana kiroho kama anatibu kiroho vile vile hata katika mambo mengine ambayo anaona sasa huyu nikimsomea Qul Huwallahu peke yake bila kupata vitu vingine itakuwa kwa balaa, na vyenyewe vipo hapa. Kwa hiyo kuna tiba tu zinapatikana hapa, tiba asilia ambazo watu wengi wamekuwa mashuhuda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo dawa za kila aina, sukari nini zinapatikana hapa. Lakini leo alitaka kutuona sisi ili aweze kufurahi, wafurahi hata viewers wake waseme kwamba na sisi pia ni jamani, na sisi pia wachekeshaji tunahitajiki vitu kama hivi ili afya zetu ziwe imara, kwa sababu kusimama pale jukwani peke yake hasadi ni nyingi. Kwa hiyo tukitembea kwa shehe wetu sisi tunavimba naye huyo, basi hasadi kidogo zinakuwa zinatupita pembeni. Hakuna mtu asiyejua hasadi kwamba ni ugonjwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo tusipoteze muda. Sasa sijui nianze na nani hapa. Karibu sana kakaangu.
Mbona maiki nyingi? Tunashikaje? Yes hello, yes hello. Hello, hello. Ndizi zote ni nembo kama kawaida, maiki inaongea ni moja. Okay.
Ongezea mzigo.
Mzigo mkubwa. Mikono yenyewe miwili, maiki nne. What is this my friend? Okay, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramo halisi, sketi na blouse. Namaanisha baba Mzaramo, mama Mzaramo. Baba ametoka kilomita 5 kwenda kuoa kwa mama kule Mfuru Marumbo. Kwa hiyo tupo hapa kwa ustazi kama alivyosema Bwana JK, ustazi hapa anatibia kila kitu. Huko kwangu hapa.
Anakusikia kule, anakusikia.
Asikae hapa. Zote zinasikika eh? Ah, nisitenganishe. Wawe pamoja wote ni ndugu hawa, si ndio? Okay, sawa. Unaona bwana. Kwa hiyo hapa unapata tiba zote. Unaona bwana, tiba za kiasili kama kawaida, na sisi wasanii tumeona tuje hapa ili tuweze kuomba dua kwa pamoja ili Mungu atusamehe madhambi yetu. Si ndio maana yake? Unajua, unapomwomba Mwenyezi Mungu sometime la duniani unapata kama kawaida, usipokuwa ukikaa kama zindiko ni problemu ndani ya nyumba, si ndio bwana? Lazima ukiamka asubuhi unamuomba inshallah Mwenyezi Mungu. Unaona bwana, mchana ukishakula unaomba Mungu, na usiku ukitaka kulala na unaomba Mwenyezi Mungu. Na ndivyo ilivyo kwa binadamu, hususani hasa sisi watoto wa Kiislamu, lazima tumuombe Mungu muda wote.
Ila kwa kweli bwana Bambo, mambo vipi ndugu yangu? Mbona umekaa hapo kipara kama meza kamari kwa raha zako?
Bwana nipo Kingwendo, kwani kuna shido?
Umeamua kunyoa kipara ng'ondo, si ndio? Shida hakuna shida.
Hakuna shido eh?
Ndio maana yake.
Bwana wetu bwana, nashukuru sana ustazi nani Michael. Kwa kweli bwana analeta chakula cha kiroho.
Ndio.
Anaweza kukutibu kiroho mambo yakaendi sawa.
Ndio maana yake.
Hata kama sura ilikuwa kama ngozi ya goti, lakini anaweza kukuombea vizuri ukatabasamu. Umeona bwana? Sheikh Othman Michael huko vizuri sana, napendi kweli, ndio maana hata nani zako wanapenda sana kuangalia vipindi vyako kwa sababu kwanza mtu anapata afya ya akili.
Ndio.
Sura inatabasamu vizuri, inakuwa safi, sio mtu sura imejikunja kama zindiku. Hii ni kushido.
Ni kweli kabisa.
Au sio?
Kwanza unalisikiaje bwana Bambo usiku aliokuwa hapa kwa ustazi kwa raha zetu? Unalisikiaje raha duniani ama unasikia watu sisi?
Najisikia vizuri kwa sababu unapokutana wenzio ambao wanaendi vizuri kama wewe, unaongeza baraka zaidi.
Ndio. Ndio maana yake.
Yani leo unaipiga polisho.
Ndio maana yake.
Inatakasiko inakwenda vizuri. Na sisi kama hivi tuna safaro, basi tunapata baraka moja kwa moja kutoka kwa shehe.
Ni kweli.
Au uongo Kingwendu?
Ni kweli kabisa, kwa sababu sisi sote tupo hapa kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu wetu atujalie tuweke usalama salimina, azidishie baraka wa afya, si ndio maana yake?
Ndio. Ndio. Na ni kweli watu wanasema kwamba heshima ya mwanya kutema mate kwa laiso.
Ni kweli.
Lakini mwingine anaweza kuwa na mwanya akashindwa kuutumia.
Ndio maana yake.
Yaani wewe ukiwa na mwanya ukifanya tha kama chupingo.
Yanaruka kama nyoka.
Kama chupingo.
Kama nyoka katema mate. Wanauliza nani katema mate? Wakazi wa pale majirani wanaanza kuuliza mvua za masika zimeanza.
Mvua zimeanza.
Kumbe bwana mkubwa katema mate.
Mwenye mwanya kafanya tha.
Basi ni kweli kabisa, kwa sababu hata haja kubwa ni starehe. Unapokwenda chooni lazima utabasamu na huku unawaza maisha kwa raha zako.
Ndio, ndio, ndio.
Vibaya kutema mate chooni, utapata mafindofindo ama toses.
Ni kweli, ni kweli.
Unaona bwana, haja kama ni ngumu unavumilia tu kwa raha zako.
Ndio, ndio.
Na maana ukimwomba Mwenyezi Mungu basi unapata raha duniani kama kawaida. Huku unawaza maisha, mwanangu atasoma vipi, watoto wangu kisha watakula nini, huku unapiga mabomu kama kawaida.
Ni kweli.
Ndio maana haja kubwa ni starehe.
Sani. Na bila kukumbuka operation.
Ndio maana yake.
Unatuliza moyo tu.
Ndio maana yake. Basi no problemu, tuko kwa ustazi hapa kwa raha zetu, na kila Ijumaa sisi tupo hapa kama kawaida, kama tulivyosema kwamba ukiwa na matatizo kama unagonjwa kisukari, kidogo unaona una degedege, ugonjwa wenye ufuzi kidogo problemu, basi unakuja kwa ustazi unaambiwa dua hapa, mambo yote yanakaa sawa kabisa, hakuna kinachoharibika, kama wazungu walivyosema too bad nothing impossible is.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Unyafuzo. Mawazo pia ya kisaikolojia. Usiweze ukachukua action ya kumtandika mtu kwenye mpododo bila sababu ya msingi.
Bila sababu unaweza kupata matatizo.
Unaweza kupata shida.
Kwa hiyo tunawaalika ndugu zetu wote msiokuja hapa, basi mje hapa, karibuni sana kwa kila siku ya Ijumaa ili tuweze kuomba dua, na kama una problem au matatizo yoyote, basi Mwenyezi Mungu atakunyoshia maisha vizuri tu zaidi.
Ndio, ndio, ndio.
Unaona?
Inawezekana kuwa unakula matunda lakini bado unakuwa na ugoko. Wanasema heshima kuvaa pensi, lazima uangalie mazingira ya mguu wako.
Ndio maana yake.
Sio wanavaa pensi bahati mbaya una mguu mwembamba unavinywa utafikiri bakteria.
Unaona sasa, unaweza ukatisha watoto akaanza kulialia bila sababu.
Ni shida hii.
Unaona bwana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba sisi tupo hapa sanii, tumekuja kwa Ustazi Michael kwa raha zetu ili kuweza kuomba dua na kuangalia kama unaumwa lolote lile, malaria kama ni nini, lakini hapa unaweza ukaomba dua.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ukaombewa dua fresh kabisa na mambo.
Ukapata tiba asilia na ukapata chakula cha kiroho kabisa vile.
Ni kweli kabisa.
Tiba ya kutoka moyoni.
Heno heno, ila kwa kweli.
Hello.
Njooni mpate maombi, mpate dua, heno heno kwa raha zenu. Au sasa bwana, kama una matatizo unaumwa kisukari, hapa no problem, kisukari kinashuka. Kama kilikuwa 20 inakuja mpaka 4, mpaka unakuwa huna kabisa.
Ndio, ndio.
Unaona bwana? Sio unatumia tumia tu vidonge muda wote, unaweza ukaparalyze bila sababu za msingi, lakini unakuja kwa ustazi hapa unasomewa vizuri kabisa, unakutana na wastazi wengine, unakutana na waumini mbalimbali,
Ndio.
Unapata dua, unapigwa dua takatifu kweli kweli, raha duniani, heno heno kwa raha zako, ukitokapo mwepesi, yani kama vile uumwi, roho yako inatakatika. Karibu sana, karibu sana upate raha duniani, heno heno. Au sio bwana Mtanga? Mtanga, what is this my friend?
Ah, is okay,
Wewe welcome hapa na upate raha duniani. Wasalimie wenzetu waliokuwa nje watuone kwa live, si ndio maana yake?
Ngoja nikae.
Waelekeze kwamba kwa ustazi kuna nini.
Nashukuru kwa kunikaribisha.
Ndio maana yake.
Ndio, ndio.
Kwanza leo nimefarijika kumuona mtoto anaongea lugha
Ndio, ndio, ndio.
Ya kiziwi.
ya Kiziwi.
Ya vizuri maelekezo kama trafiki.
Unajua hii ni dalili ya kuwa trafiki baadaye. Kwa sababu trafiki wanakuwa wanaongea kwa mikono hivi na huyu anakuelekea huko, naweza mkamkuta barabarani na nguo nyeupe. Kwa hiyo hapa kwa Sheikh Osman hata vipaji vinatokea hapa, kwa sababu umri kama ule pale Bwana Kingwendu anaongea lugha ambayo wewe unazeeka hujawahi kuiongea.
Ni kweli. Ndio. Acha bwana wewe.
Si unakaona hapo kanayoyoma hapo.
Kanaonekana kama vizuri.
Utadhani anaongoza kwaya, kumbe ndio mambo yanaenda hivi.
Anaongoza baba yake, babake hajui.
Babake kwa?
Huyu hapo nyuma hajui, sasa ndio anakiongea na
Kakake ni kiziwi.
babake kiziwi.
Babake mzazi.
Sasa huyu ndio anatafsiri.
Okay. Aha, okay. Safi sana.
Kwa hiyo tunashukuru sana kukutana eneo kama hili, na Sheikh aliongea kuhusu amani. Yaani pasingekuwa na kaamani hapa tusingekaa. Sasa hivi tungekuwa tunakimbia afu unachokikimbiza ukioni. Yaani wewe unawania karoho kako kasianguke tu. Kwa hiyo pamoja na kadua na kila kitu, lakini Sheikh pia anahimiza kwamba jamani wa Tanzania, asili yetu sisi ni amani. Na bila amani hakuna kitakachofanyika. Kwa ufupi tu kuna kila mtu aliona alikuwepo Dar es Salaam.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Mimi nilikuwa niko Tabata nikajikuta niko Mlandizi Viwege kule, sijui nimefika fikaje.
Umeona kazi.
Kwa hiyo amani ni kitu muhimu, lakini vile vile unakuja kupata kadua, usikae nyumbani ukateseka na maradhi. Ziko sehemu ambazo unaweza ukaponywa, afya yako ikarudi, ikatengemaa, ikawa kama zamani.
So nakaa na stress tu.
Kama unapua mbaya kama Mtanga, njoo uombewe dua, itanyooka, itakuwa kama ya Mwarabu. Kwa hiyo tusijifiche na maradhi, tujisogeze hapa, sijui kisukari, kingine nini? Unyafuzi.
Malaria. Koshako.
Kama kitambi cha Kingwendu ukitaka kikae vizuri, kinakaa vizuri, unapigwa dua kinakaa sawa.
Kwani kimekaje?
Angalia shati linalia hilo.
Kitambi. Sasa sasa si dogo hili kitambi kimekuwa kikubwa.
Shati linalia hilo.
Hamna. Ng'ombe anakusema.
Kwa hiyo tunawakaribisha kila Ijumaa, Kabusati kapo, Mtanga nipo, Bambo atakuwepo, vile vile Shafii atakuwepo kwa ajili ya kuongea sauti za aina mbalimbali.
Yeah.
Tunakuja tunapata burudani, yani unakaa karo kako kana tabasamu. Karo kako kana tabasamu. Umeona ukicheka, Sheikh kasema kwamba kuna misuli mingapi inafunguka yote inafanya kazi kwa pamoja.
Inafunguka.
Na usipocheka, mtu anayecheka cheka kila wakati sura yake tofauti na mtu asiyecheka.
Ni kweli.
Mtu asiyecheka ukikutana naye kichochoroni unaweza ukakimbia. Na sura imebadilika, imekuwa icheki, hadi iko hivi tu ngii. Ina mapozi kama pozi la Bambo, hebu wekee sura ambayo ya mtu acheki.
Na
Umeona?
umeona kazi hiyo.
Huyo mtu hapendi kucheka na kwa sura kama mtu anayependa kucheka anafanyaje?
Hatari. Anatabasamu.
Kwa hiyo tunawakaribisha kwa Sheikh Michael. Kila Ijumaa Kabusati kapo, na sisi tunakuelekea huko tutapata ubalozi wa Busati, Bambo Mtanga na Kingwendu. Mungu ajalie hata mikoani tukizunguka huko mnapokwenda mwende mkawaambie watu bwana kuna Busati la Sheikh Michael kwa ajili ya kuombeana kheri kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawakaribisha wote wa Tanzania wote, hata wa nchi mbalimbali, kama unatusikia unatuona kwenye mitandao, karibu, tuko Buguruni Rozana hapa. Yaani wewe ukifika hapa ushapona. Ukifika hapa ushapona, unapigwa kitabu, unapigwa kadua, unapigwa kadua, unatoka hapo mwepesi, unarukaruka, unaondoka zako bwana.
Ndo maana yake.
Yaani ujiko ujiko.
Ujiko.
La dunia ni safi kabisa.
Au sio?
Sasa kabla mjamalizia, kwa sababu hii ilikuwa ni hamu ya shehe kuwakutanisha nyinyi nyote.
Okay.
Ndio.
Shehe, labda kuna sini gani ambayo unaikumbuka kati ya mabwana, kati ya Kingwendu na Bambo ama Mtanga na Bambo, ili tuione hapa tuione live.
Nilimuona tu Mtanga alimfanyia mkorofi Bambo, kampa dawa za kutoa mimba bwana.
Basi kwa dakika moja.
Dawa za kutoa ujauzito. Ila kwa kweli.
Ile ilikuwa Kanjibai.
Kanjibai.
Kanjibai dokta na kaduka kake anauza dawa kiuchwara uchwara. Hajasomea ka udokta wala nini. Bambo akaja, ulikujaje bwana?
Haya, dokta ndo mimi.
Bwana Famaso.
Baba nini nasema?
Bwana mimi na shida na dawa bwana.
Naumwa nini baba?
Najisikia vibaya tumbi kama imenishiko.
Tumbo nakamata. Nashika shikaje kifuani, gongoni, hapa kwenye tovu.
Naone kama atakuwa ni toilet lakini kifiki kule na ludo.
Hiyo reli hiyo kimbilia tumboni. Ngoja kupe dawa baba.
Eti eh?
Baba kamata dawa hii baba.
Oh, Ni meza papa?
meza baba. Meza papa maji baba.
Na meza vingapi viwili?
Meza yote hiyo mbili baba.
Meza yote mbili.
Baba, samani, hebu fanya shameza. Shameza.
Shameza.
Ay. Yaani nachanganyikiwa, badala kukupa dawa ya tumbo na kupa ya kutoa mimba baba.
Ha! Wewe una wazimu?
Hebu fanya kama iko karibu kamata itoe nje.
Mimi tayari vishaporomoka chini huko tayari.
Baba sasa sijui itakwenda.
Sasa wewe unanipa mimi dawa hiyo ya kutoa mimba, mimi maana nipunguze utumbo.
Yaani sijui itatoa figo, sijui itatoa nini huko
lazima tuende zetu tukashitakiani bwana.
Baba hiyo mimi nakwambia tema.
Sasa kama mimi si ni mimba inatoka nini unafikiri?
Sasa ndio hapo itategemea itakaa wapi.
Twende tukajieleze mbele kwa mbele.
Nani jieleze sasa?
Wewe?
Mimi sina hata cheti hapa. Nauza duka chwala.
Kumbe ndio nyinyi mnauza uzi dawa hamna vyeto eh. Sasa twende tukupeleke nani polisi huko.
Hiyo ilikuwa ni moja ya kasini ambako ustazi anaipenda sana hiyo. Anaipenda kwamba dokta anamuuzia mtu dawa za kutoa malaria, kumbe kachanganya kampa kutoa mimba. Alafu mwanamume unampa dawa ya kutoa mimba. Sijui itakuwaje.
Anatoa kitambi sasa. Baada ya ujauzito anatoa kitambi na kuwa mwepesi. Wampa dawa ya kitambi.
Kwa hiyo sisi tupo ni wanajamii wa Sheikh Ustaz Michael.
Ndio.
Ni ndugu zenu na tujaanza leo wala jana, tunakuja kusapoti hapa harakati hizi kwa sababu ndani ya dua kuna kukumbushana maneno ya Mungu, kuna kuswali, kuna nini, vyote ni vitu vya baraka kabisa na sisi tunavipenda. Ndio maana tunajitokeza. Au unasemaje bwana Bambo?
Ndi mani yake. Habari ndiko hivyo bwana.
Pisha kabla hajatoka.
Haya.
Sheikh anataka aseme tuanze vipi, tuanze na nani hapa? Yeah.
Chukua
Zote.
Kamata.
Sheikh, nianze na nani hapa? Nianze kufanya featuring ya nani?
Mzee Kingwendu na Pembe na Senga.
Hapa nianze na nani na?
Ninaangalia sometime. Hey, utakuja kuparalyze mdomo, kuiga ile sauti za watu bebe nangu. Ubebe. Kichwa kaa ugali bebe. Endelea tu.
Kwa hiyo hapa nataka tumkumbuke Mzee Pembe. Mzee Pembe pamoja na Kingwendu, sio?
Unikumbuke mimi nimefariki bwana.
Yani wanafanya featuring. Wanapanda Featuring ya Pembe na Kingwendu hapa.
featuring pamoja na Kingwendu. Wakati walikuwa hai kipindi hicho, lakini sio kwa sasa hivi.
Yeah.
Anzalala. Yaani nimefurahi leo, nimefurahi kuonana na wewe Bwana Kingwendu. Salamu alaykum. Upo?
Nipo.
Upo?
Nende wapi?
Salamu alaykum. Anzalala. Anzalala. Unajua yani nilikuwa nakutafuta kaskazini, mashariki, magharibi, yani hivi hivi. Salamu alaykum. Anzalala. Bwana nimefurahi kukuona.
Ndio.
Salamu alaykum. Niko hapa kwa Sheikh Othman Michael. Yaani niko na Kingwendu, tunapata mambo yetu mazuri kabisa. Busati linakwenda hivi hivi. Salamu alaykum. Siko peke yangu, niko na Pembe, nipo na Senga. Naomba naye wasalimu.
Okay.
Bwana.
Yes, hello.
Bwana Kingwendu. Nimefurahi.
Au sio?
Kwani kuna shida?
Hakuna shida mwana wane.
Kwani kuna shida?
Shida itoke wapi ndugu yangu?
Kichwa kama ugali.
Mwana wazimu.
Hello. Na wewe kipozi kwanza la kumsikiliza Othman Michael. Hello. Umeona pozi hilo? Weka na la kwako, embo lipizi tuone. Lipizi la kwako la ulimo. Hebu nitakuja kumeza watu na wewe.
Unaona eh? Lazima ulambe
watu duniani leo duniani wewe.
Ndio maana yake.
Hello.
Ila kwa
basi hakuna shida. Kwani kuna shida?
Hakuna shida.
Kwani kuna shida?
Hakuna shida.
Hakuna shida.
Habari ndio.
Eba ninaitwa Padingo mikonfo body voice for this magula. Zinkonge mwezi nkonge zibzichwa leo notini na salindi.
Ndio.
Umenielewa Kingwendu?
Nakuelewa.
Unaweza ukalipizi hilo jina lako?
Ninaweza wapi?
Halo, tuko tunapata la duniano. Hebani kwanza poleni wote. Kipindi cha mafuriko, ilikuwa mafuriko, ilikuwa vito. Ama ilikuwa uchaguzi?
Ilikuwa majaribio.
Uchaguzi eh?
Majaribio.
Basi majaribio imepita salama. Si tuko hapa, mambo yanakwenda la duniani. Asante sana.
Okay.
Lakini huyu ni mzee wetu ambaye alikuwa kuna pacha wake, si mwingine ni Senga. Naye kama angekuwepo hapa tungemsikia.
Mwe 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 mwe. Hakuna mfurugo wowote mwe. Hapo tulipo niko na rafiki yangu Kingwendu pamoja na mwenzake Bambo. Hapa hakuna mfurugo, hakuna nini. Au unasemaje Kingwendu?
Ni kweli.
Kwa sababu tuko hapa na mambo yote yanavyokwenda. Mimi nimeupenda Uislamu ulivyo. Unasema kwamba Muislamu mpende Muislamu mwenzako. Alafu kuna aya moja inasema kwamba tuwapende majirani. Ile aya inaitwaje shehe?
Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
Taratibu hiyo kwenye Bible.
Hiyo kwenye Bible.
Tunataka kwenye Qur'ani. Ukileta kwenye Bible uwe na maandiko. Andiko ngapi? Luka ngapi?
38:40.
Hakuna kitu hapa Qur'ani. Hivi Kingwendu unajua hata bismillah iwe hata alhamdu.
Mimi niko vizuri.
Soma sasa watu wakuone, soma sasa kama mabati hajaanza kudondoka huko.
Oho.
Sasa si usome.
Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinatu rasulun min Allahi yatlu suhufa mutahharatan fiha kutubul kaimatu wa ma tafaraka utul kitaba na kuendelea nao nimekupa kanda kidogo la duniani. Bebe nango.
Wewe utakuwa wewe kama
Bebe lekanaga na nene.
yani unataka uwe, mbona umesoma kama mganga anatoa majini?
Wewe hapo nimekupa express impossible. Yaani haraka haraka iwezekanavyo.
Ama ndo yani kwa kawaida unataka sema yuko atibii kama waganga, anatibia tiba asili.
Ndo maana yake.
Sasa wewe ulipo hapo naona kama unataka wakupe kilinge.
Yeah.
Mwe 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 mwe.
Bebe nango.
Hapo lakini umejitahidi bwana.
Ubebe.
Ile umesema umetaja kuni, nimesikia tu kuni kuni mule.
Kuni kuni.
Eh?
Kama wewe mshirikina utajua ndo nimekupa maana yake ya sababu usipende ushirikina sometimes.
Mwe hakuna mfurugo wowote, tuko hapa mambo yanakwenda mwe mwe mwe. Kwa sababu kumbe nilikuwa nakujaribu, sijui kama Mtanga naye atalipa hii.
Mimi nalipa.
Mtanga njoo ulipe.
Tena mimi nakwenda kwa tafasiri.
Si uje huku sasa.
Au uje hapa. Hata pale Somba, au ukae hapo akuone something kule.
Wanione
Kamera zikuone, njoo welcome.
wanione kwenye TV.
Tubadilishane kidogo. Tusikie la dunia.
Analipa Kingwendu.
Analipa Kiislamu, asome Qur'ani.
Anapiga la mia kule ladi na tafasiri yake, si ndio? Ama unapiga nyingine?
Ewe tulia. Nianze.
Maliza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul wallahu ahadu. Allahu samadu. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tafasiri
Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
yani aya inasema sema Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Qul huwallahu ahad.
Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Huko kwingine utamalizia Kingwendu.
Umepambana kiaina.
Nimepambana kiasi changu.
Hapo tafasiri umeikosa, umepambana.
Hebu tafasiri, mpe Kingwendu tafasiri hiyo kul huwallahu ahad.
Kutafasiri nini tena? Si ndio mwambia kwamba Mungu ni la dunia.
Yaani sema Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Sema mmoja ndio.
Mwenyezi Mungu ni huyu. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Yani hakuzaa
Wala yakul lahu kufuwan ahad, na hakuna kitu kinachofanana naye.
na Mwenyezi Mungu.
Kama niko sahihi lakini.
Kidogo umepambana. Sawa inshallah.
Umeona niko fiti?
Ila umeipatia ile umeungaunga.
Mimi
Umeungaunga wewe, umeungaunga.
mpaka nikapata kanjia.
Mpaka sasa unataka kuleta mchele. Maana kumetoka kwenye unga tunaingia kwenye mchele sasa. Mwe hapo kwa sababu hakuna mfurugo, burudani zinaendelea, mambo mazuri, tunaangalia wale waliokimbia madrasa.
Waliokimbia madrasa.
Eti samahani, Mtume alikuwa na watoto wangapi?
Unajua sisi kule kwetu Mtume Mtume, maana kuna ile mtume, kuna mtume ya kushtuka hiyo.
Sasa hiyo mtume hiyo ni ya kushtuka. Tunataka mtume mwenyewe Muhammad. Alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa na wengi lakini majina machache atanitajia Kingwendu.
Aya, mpe Kingwendu
Majina mimi naweza wapi bwana? Majina ya watoto wenzako utataja vipi? Majina ya watoto wako mwenyewe sawa.
Sio watoto wa wenzako, watoto wa mtume wako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, tafasiri ana watoto wangapi? Sababu swali ilikuwa.
Huyu aliyeuliza ndo anatakiwa ajibu, kwa sababu huwezi kuuliza swali hivyo.
Sasa wewe unasema majina ya watoto wake, mimi majina yake napata wapi?
Alikuwa na watoto wangapi bwana? Mtusaidie.
Alikuwa na wake wangapi? Hilo umeshindwa. Wake wangapi?
Unajua, kwanza si vizuri kumfuatilia kiongozi mkubwa kama yule kujua wake zake, watoto zake. Haileti picha nzuri.
Hapo nimekomprende wewe. Hapo nimekomprende.
Kwa sababu tumebakiza dakika kadhaa. Sasa wewe kaa pale, wewe mwenzangu bado tutaendelea kuwepo.
Asante sana. Karibu Kingwendu, karibu.
Nipo na kakaangu hapa.
Ndio.
Kingwendu njoo malizie, njoo tumalize. Lakini bado sijamaliza kupiga picha nyingi na ndugu yangu hapa kabla hajaanza safari. Inshallah.
Na tumebakiwa na dakika 5.
Kwa hiyo okay. Sasa naichukua ya kwako unaihamishia huko.
Umeona?
Okay, no problem. Baby Nago.
Ila ubebe.
Bwana, niko na bambo. Leta microphone wewe, kichwa kama ugali. Bwana bambo, mambo vipi?
Safo
Na kuona unamelemeta.
kama meze kamalo.
Ngozi inaita.
Sana sana na melimeto kabaluto.
Bwana, unaonekana kabisa wewe usono wako hajakupiga asali wewe. Ama kwa sababu uko karibu na Sheikh Michael.
Na safishwi kiroho.
Unasafishwa kiroho.
Wala sijapaka moveto.
Hello. Sema hello hello. Hello hello hello. Bwana.
Ndi mani yake.
Bwana Kingwendu, nakwambia tuko hapa kwa raha zetu duniani, tupo kwa Ustazi Michael.
Ndio.
Raha zinaendelea kwa raha zetu.
Yaani tumefika hapa tumetuli kabisa kwa Sheikh Michael.
Ndio.
Yuko vizuri, anatukusanya watu wanaangalia, wanafuatilia, wanapata elimu na tibu ya kiroho.
Okay, tena umenyoa kipara utafikiri umetoka Maka.
Ndi mani yake. Sana sana.
Hello.
Wakati mwingine usije kuwa na kipara kama ngozi ya goti. Lazima kiwe smusi.
Ndio kinakuwaje? Kinakuwa kama vile mtoto anatoka kuzaliwa ametoka saba.
Kangenyo. Kadogo kadogo.
Okay. No problem.
Haki ambo.
Basi tuko hapa kwa raha zetu.
Ndio.
Namshukuru Sheikh Michael ametuita hapa, tunakula raha zetu duniani kwa raha zetu.
Sana sana. Yaani tunamshukuru kweli kweli.
Okay. Natoa pozi langu la mwisho kwa hello hello. Hebu nawe toa pozi lako kidogo.
Hello. Hello. Asante.
Umetoa pozi kama la UTI.
Kama nyanya iko.
Na la UTI sugu. Kama mtu ana UTI sugu na kiboko yake Sheikh Michael hapa.
Kweli?
Kwa wale watu wenye matatizo ya kukunja sura kama bambo, basi Sheikh Michael anazo dawa za kukunjua.
Ndio. Kweli?
Kabisa.
Mimi ndio wa kwanza kukimbilia manake sura inanielemeo.
Basi ukitaka kuwa na sura kijana, ina sura kijana sijasema mimi, yeye atasema hiyo.
Ni kweli.
Basi utakuja kwa Sheikh Michael na mambo yatakuwa vizuri kabisa.
Uje service kwa Sheikh Michael.
Uje kufanya service. Hamna haja ya masaji club hakuna. Ya kwa raha zetu.
Hakuna shida.
Hakuna shida.
Haya bwana, kwa sababu wenzetu wanaondoka, basi sisi tunaendelea, na kwa sababu busati ya leo ilikuwa tunaendelea bado, nitakuwepo na ndugu yangu Mtanga hapa wakati ndugu zangu, basi kwa kuaga tu jamani, ndugu zangu.
Okay, tulikuwepo na tutaendelea kuwepo na Ijumaa nyingine lazima tuje kwa raha zetu, kwa sababu tunakwenda huko tunarudi siku ya Jumatatu, si ndio?
Sana sana. Kwenye busati Ndi imani yake.
Jumatatu nadhani wiki nzima hapo tutakuwa duniani.
Itakuwepo tena.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Ah! Zid zid zid. Zid zid zid. Allah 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 Allah.
Ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Fi hubbi sayyidina Muhammad khaira rasuli nabi mutayam.
Allah
Ila kwa kweli
Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
fi hubbi sayyidina Muhammad khaira rasuli nabi mutayam. Ila kwa kweli
Ya Rabbi salli alayhi.
msalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Asante. Inshallah, nadhani kidogo nimepata baraza nje, no problem. Aliyonitunza Mwenyezi Mungu amjalie mweke usalama usalimina, amzidishie baraka wa afya, amuongezee kidogo alichonacho, basi raha duniani iendelee kama kawaida inshallah.
Naam. Amin.
Kidogo ndo kikubwa kwa heno heno senti. Ngoja ika kwenye raha duniani sije kapotea. Kayayuka bila sababu za msingi. Inshallah. Nadhani sisi kama tulivyosema tuna safari ndefu, tunaenda Kahama. Kwa hiyo tuombee dua tufike salama salimina, maana safari ni ndefu na tunasafiri usiku kwa usiku. Kwa hiyo tunaomba kwamba ndugu zetu muendelee na dua kama kawaida, na sisi tupo kama kawaida, tutaendelea kukutana kila Ijumaa. Asanteni sana.
Thank you very much. Bambo waage watu na wewe. Au nishike zote mimi. Asante sana jamani, shukuru tuko pamoja. Kwenye Busatili kila Ijumaa tutakuwa tunaonana panapo majaliwa.
Hapa popote.
Tukipanga tukutano basi na njema kabisa. Hakuna shida, mtembee tutembee vizuri kwenye baso, sisi tukafumuka mbavu. Asante sana.
Maumivu yakizidi.
Muone daktari.
Inshallah.
Inshallah.
Kakaangu tu achukue nafasi.